Kipaji chako ulikigundua vipi kwamba mimi nina kipaji cha kuimba? Maana kuimba sio kila mtu anaweza kuimba, au sio kila Mzanzibari anaimba.
Kwanza mimi nilikuwa napenda kuimba cha kwanza, lakini pia naweza nikasema nimerisi kwa sababu mamangu mimi alikuwa msanii, alikuwa anaimba.
Okay. Anaitwa nani?
Anaitwa Nuru Rafael. Ni msanii wa zamani kidogo.
Oh, kitambo.
Kwa ndio alikuinspire.
Ndio.
Sawa. Mbali na yeye mwingine?
Alikuwepo dadangu pia. Kwa sababu nilikuwa napenda tu yani kuimba imba nini, lakini nikanamwambia dada nahisi siwezi kuimba. Akaniambia mbona kama unaweza unaogopa nini? Hebu jikaze, jitahidi. Nakumbuka kuna siku niliambiwa sehemu niende mama aliniunganisha sehemu kidogo niende nikaangalie just mazoezi. Nikamwambia mama naogopa kwenda. Hiyo siku walikaa wote ndani, wakanambia lazima uende na lazima ufanye. Kwa hiyo kwenye kunipika pika kidogo akanambia haya, kamata remote, hafu simama kwa pale sasa uimbe. Nilikuwa siwezi, nilikuwa natetemeka wote, lakini mwisho wa siku nikahisi na nikajiamini, nikasema kwamba nitaweza kweli kuimba. Mwisho wa siku nimeenda kule kwenye interview nimefanikiwa. Nikaanza rasmi sasa mazoezi ya kuimba.